Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
ROSTAM ndo kundi la Hiphop ambalo linafanya poa sana kutengeneza million views kwenye audio peke yake, it's not a small thing. Hongera kwa hilo. Lakini hii picha ya kuwa mnafanya sana kazi kwa pamoja imeleta kwamba pengine hamwezi kufanya kazi kama solo au mnabebana na vitu kama hiyo. Huwa unaipokeaje?
Au sijui watu wanaiwazaga vipi. Unajua kuna kitu unaweza kufanya kwa muda mfupi tu lakini watu wakaiona hivyo. Pengine mimi na ROSTAM, mimi na Stamina tumefanya hivyo hata mwaka haujaisha. Umeelewa vizuri. Sababu Zimbabwe, yani mtu anaongelea hivyo sababu Zimbabwe ndo solo project ya ROMA iliyopita, lakini Zimbabwe haijatimiza hata miaka 3. Kwa hata sio ukimya wa hivyo, Stamina na Love Me ambao ameitoa kama mwaka pengine na miezi kadhaa tu. Sio muda mrefu. Tulipiga tu ROSTAM ile back to back hivyo kama vile Kibamia, Parapanda, Mwajuma Kaolewa hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulivyoweka hiyo muungano tulitaka tuadi playlist kwenye hicho kitu kinachoitwa ROSTAM, kwamba ukitaka full package ya ROSTAM kuwe kuna uwezekano wa kupata dakika hata 20 za pale jukwaani kushambulia. Kwa hatukutaka kuruhusu tena solo project, ndio maana tukapiga ile ya faster hivi ama vile Kibamia, Parapanda, Khaligraph Jones, Mwajuma Kaolewa. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo project inakuwa kama imekamilika na album tusharekodi, tutaendelea kurelease. Tunasikiliza sikio letu kwa mashabiki wanataka nini. Bana, sasa hivi tunamtaka kumsikia ROMA peke yake wa verse 3 kama yule wa Zimbabwe. Okay. Basi ndio kinachofuata. Kwa hiyo nadhani soon bwana Stamina anaachia ngoma yake yeye kama yeye solo project. Na ukitaka kusikia sauti ya ROMA njoo kwenye Funga Geti ya Bill Nass, zipo kwenye platform zote. ROMA yule watu wanaomtaka sijui atarudi lini. Tuendelee kusubiri tu. Yule wa Zimbabwe kutoka kwenye Zimbabwe kwenda kwenye Maviva Roma ma Mathematics nadhani atakujaga, lakini hatujajua ni lini. Kwa sasa hivi watu wasikize Funga Geti ya Bill Nass, lakini na promise kwamba Stamina anadondosha jiwe lake siku sio nyingi kutoka sasa hivi February 1st.
Nice. Bana Bill Nass, ROMA amekuwa ni mtu ana historia sana na BASATA, kufungiwa fungiwa ngoma, mara katekwa, mara sijui kafanywa hivi. Hem, niambie kulikuwa kuna ugumu gani wa kuhakikisha kwamba alichoandika mule yake. We BASATA wakugusi.
Nilisimamia, mimi nilikesha kuhakikisha ROMA anachoingiza ndio kile ambacho tumekubaliana, na baada ya hapo nikamwambia producer funga project.
Kafuta futa sana verse zangu mwana.
Kafuta.
Kazifuta futa sana verse zangu.
Kuna mistari ambayo mimi niliamuru kwa sababu ni wimbo wangu ikatwe, kama atataka aitumie kwenye nyimbo yake.
Ngoma zake.
Na kwa bahati mbaya alimshawishi mpaka director akashoot na ile mistari, yani alishoot na demo. Nikamwambia director, mimi ndo nakulipa, kwa hiyo kuwa makini na hili swala. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na fitna zake za chini chini kwamba nyimbo wakati na mixiwa yeye awepo, akamuita producer kistyle yeye akamix naye, lakini mimi nikaweza kuziwini mbinu zote hadi siku ambayo nyimbo inafanywa mixing ya mwisho. Yeye alizania na producer anakuja peke yake, mimi nikaenda na producer na nikamwambia swala hili na hili mistaki. Unajua ROMA bwana ana mambo ya kwanza yale keng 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 asije akadekea afu leta defend leta wewe, sababu it's a business. Ndio maana nikaona bora tena pale palipobaki nimwekee ROMA, ni kama ROMA maana pale pia pale padogo tu angeweza kuleta tafrani, unaweza ukasikia sijui daktari anakunywa valu tena, madokta tena humu. Kwa hiyo nilikuwa na hofu na hilo. Kwa hiyo nilijitahidi sana, na hata kwenye swala la video harakati hizo mimi leo sifungamani nazo.
Mwana alikuja hadithi za kaki nyingi.
Uvae.
Kwa niliangalia hilo sana sana. Lakini niambia tu ROMA kapita studio, inabidi niwashe gari niende, kwa sababu lolote linaweza kutokea muda wote. Yeah.
ROMA, huoni kwamba hii pengine itakuwa inakufanya unakuwa unakosa sana collab na wasanii wenzio? Wanaogopa labda mistari yako inaweza ikawasababisha ngoma zao zikafungwa na vitu kama hivyo.
Yaani ukweli ni kujua tu kumfahamu ROMA, lakini ni kitu ambacho nishakiongelea miaka kama mitano mitatu iliyopita toka 2012 13 huko. Na ndio maana ni ngumu kuona ROMA ana collab 2016 kushuka huko. Hamna. Nishakuulizwa hilo swali, kwa nini kati ya wasanii wa Hiphop sioni wewe kufanya collab? Kwanza ngoma zangu nyingi ni solo kwa sababu ilikuwa nikimshirikisha mtu kwenye Viva ROMA ni ngumu mtu kukubali. Kuanzia kwenye Tanzania, yani na mifano ya watu. Alitakiwa awepo msanii huyu lakini ndio hivyo hakukubali. Mr President, Mathematics nakumbuka pia. Na ni wasanii wakubwa na mpaka kesho nakumbuka majibu yao. Wengine walithubutu wakaja studio lakini mtu akisikiza zile verse tatu anaona ngoja nikale embassy nje. Kienda kule embassy ndo arudi tena, unasikia tu gari limewashwa, katokomea kama ile gari la tongo. Kwa hiyo nimekutana na hizo changamoto na nililalamika sana kuna kipindi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia mtu kumshirikisha ROMA. Kwanza alikuwa kuna ile imani mentality kwamba Roma hawezi kumwimbia labda bebe, hawezi kuimba mapenzi, unajua. Kiimba mapenzi ni mapenzi ya nchi yake, mapenzi na taifa lake. Kwa hiyo imekuja kubadilika hapo mbeleni mbeleni, na ndio maana pia kitu kama ROSTAM pia ni kina mchango mkubwa kwa Roma, kwa sababu kilibadilisha pia taswira na ndo lengo, kwa sababu pia ni time ya kuonyesha watu kwamba msanii unaweza ukawa flexible. Kwa hiyo leo unaweza ukamwona Roma amefanya collab na Mwasiti, ni nyimbo mapenzi na ameweka verse yake pale, amekuja kuimba kitu tofauti. So mwanzoni ilikuwa vile, lakini ukiona hizi zinaendelea, sasa hivi mimi na simu nyingi sana napigiwa, bwana Roma na verse yangu hapa haijaisha, njoo isikilize. Ni kwa sababu watu
Kwa sababu ya Bill Nass, sababu ya Funga Geti ya imesababisha pia simu
kwa hiyo yani unaona kabisa yani kuna wasanii wanakucheki kwamba bwana tunaweza tukafanya kitu, tunaweza wameona kabisa kwamba huyu sasa hivi anaweza akafanya kitu tofauti na vile ambavyo tulimtazamia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeshavipitia, lakini sasa hivi unashukuru, unaona kuna miziki tofauti tofauti. Yeah.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.